Naomba tuchukue nafasi zetu tafadhali. Mungu awabariki wote mlioweza kufika siku ya leo mahali hapa, na kwa hali ya hewa iliyokuwa siku ya leo bado umeweza kufika, wengine na watoto wadogo. Mungu awabariki sana. Na mpigie Yesu makofi basi. Naomba tumpe mkono jirani yetu tafadhali, ambaye ni mara yake ya kwanza. Kama kuna jirani yako ambaye ni mara yake ya kwanza, mkaribishe kwa upendo kabisa. Wangapi tena ni mara ya kwanza? Naomba inua mkono wako bila aibu kabisa, kwa ujasiri, ukijiamini mbele za Bwana. Naomba kanisa tuwaweze kuwakaribisha watu walioweza kufika kwa mara ya kwanza tafadhali. Ninaona watu wengi wamefika kwa mara ya kwanza mahali hapa. Haleluya. Asubuhi ya leo wakati nilivyokuwa nimepumzika, siku ya leo asubuhi wakati nimepumzika, nadhani ilikuwa saa 12, niliamka katika maono ambayo niliyaona ambayo yanahusiana na huduma yetu. Kwa neema ya Bwana na kwa fadhili za Mungu ameweza kunipa the next step ya kuweza kuifanya kazi yake. You see, ngoja nieleze kitu kimoja. A lot of people, watu wengi, they do things because ni vizuri kufanya. Kuna vitu vingi sana ambavyo mimi ningetakiwa niwe nimeshavifanya ki kawaida, kimazoea, kwa hali ambayo kwamba tunataka kazi ya Mungu, injili ya Bwana isonge mbele. Amen. Kuna vitu vingi sana ambavyo vipo ndani ya uwezo wetu tungeweza kuvifanya, lakini huwa sivifanyi kwa sababu sitaki kwenda kwa haraka. Mimi kuna siku nilikaa nikamwambia, nilikuwa naongea na mamangu nadhani juzi tu actually kama wiki mbili zilizopita au tatu, nikawa namwambia, alikuwa ananiambia vitu fulani vile vitatu, nikamwambia mimi sitaki hivyo vitu. Mamangu akashangaa sana akasema, kwa nini Prophet? Nikamwambia kwa sababu hivi unafahamu makanisa wanakimbizana na numbers. Numbers kwa Kiswahili ni idadi. Yaani people believe ukiwa na idadi kubwa ya watu ndo you are good with God. Hapana. Actually ndo nikawa namwambia mama, mimi kiukweli ukiniuliza nataka ni staff. But Mungu naye ana mikakati yake, amen. So siku ya leo wakati nimeamka asubuhi, I saw a vision. Niliona maono ambayo nilikuwa nasubiria the next step kutoka kwa Mungu. Katika maono yangu nilikuwa nimefika mahali ambapo ndo kanisa la Angels of God Ministries lilipo. Cha kushangaza ni kwamba kulikuwa hakuna structure, jengo. Kulikuwa ni bonde, a valley. Na katika lile bonde, yani linashuka chini hivi. Alafu mimi nimefika, nimeshuka, nilikuwa na watu fulani ndio tumefika ibadani. Then nikaona lile bonde la watu lilikuwa limejaa watu wengi sana. Katika lile bonde nilinotice baadhi ya watu. Yani niliwafahamu baadhi ya watu. Hallelujah. And then wakati niko pale bado nashangaa like nini kimetokea kanisani kwangu, maana jana tu tulikuwa tuna ibada Alhamisi, ya? Alhamisi tulikuwa hapa. Leo Jumapili nimekuja. You know, in the vision Mungu alinisaulisha kama mimi na vision. Yaani nikawa najua ni leo ni Jumapili natakiwa niwe ibadani.
Sasa nimefika ibadani, lakini sioni kilimani, naona bonde. I don't know kama nimeeleweka hapo. So katika ile bonde, wakati niko pale, wakati bado najiuliza what is this? People are excited, walikuwa na shauku. You see, naogopa kinachokaribia kutokea. Kwa nini? Kwa sababu ni hatari sana. Kulikuwa kuna excitement nyingi sana. Now, wakati niko pale sasa najiuliza what is this? And then Mungu akazungumza na mimi akaniambia, unaona nini? Nikamwambia naona watu wengi sana ambao sijui wamefikafikaje hapa. I'm sure hii sio YouTube. This is something else. Akaniambia exactly. Akaniambia now nataka uende kwenye radio. Hallelujah. Akaniambia the next step, yani kundi linalofuata sasa la YouTube tayari mpo na wengi ambao walipo huko, na akaniambia the next stage naenda kwenye radio. So alivyosema vile, sasa mimi sio mzuri sana hizo radio, nikasema hapa ndo akina Naimana, akina Minister Hosea, akina Apostle ndo mnahitajika kunipa mwongozo, naingiaje kwenye radio kuanzia wiki hii, ndani ya mwezi mmoja niwe na session mwezi huu wote kuanzia wiki hii Jumatatu ya kesho. So I don't know. Hebu tupe logistics by jioni nipate, tupe kama tunaweza kulipa kesho asubuhi whatever. Then tuwafikie watu ambao Mungu ameniagiza nikawafikie. Amen. Kiukweli ungeniuliza mimi sio mambo zangu. Ila now because ameongea, I have to do it. Kumfurahisha yeye, amen. Mimi nafanya kumfurahisha yeye. Hallelujah. So mshangilie Mungu kwa ajili ya hiyo. Soon sijui radio ipi, I don't know. I really don't know. Ila unaweza mkakaa wawili watatu mkapendekeza, mimi niambieni tu siku fulani una kipindi muda fulani basi. Amen. Na Mungu awabariki sana. So soon utakuwa unaisikia sauti yangu kwenye radio. I know wewe sio msikilizaji mzuri, lakini inabidi turudi kwenye zile enzi za kusikiliza radio kidogo. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Now, hilo ni moja. Pili, Apostle naomba simame tafadhali. Tunaye Apostle Kelvin Weber. Unaondoka lini? Jumanne. Basi kesho na muda nayo mzuri, si ndio? Nilitaka hiyo leo jioni, lakini kuna mahali I have to be jioni ya leo. Amen. Hallelujah. No, naomba usimame, come. Naomba kanisa tusimame. Naomba tupande mbegu. Come kwenye maisha ya Apostle. Naomba kila mtu atafute sadaka yoyote ambayo unawiwa moyoni mwako. He has been a blessing kwenye wiki hii. Yaani kama utakuwa unafiki tusipofanya kitu kwa ajili ya mtu wa Mungu, amefanyika kwa baraka sana. Amefanyika kwa baraka sana. Naomba nianze mwenyewe, sijui na shilingi ngapi hapa. Hii yote ya kwangu ambayo ndio iko mfukoni mwangu kwa ajili yako Apostle. Naomba kila mtu amtafutie. Mimi nimetoa shilingi ngapi? Hebu angalia. Sio nashika shika hela tu. Sababu hela yangu kwanza. Huyu vipi wewe? 3 4 5 6 7 8 9 10 na 1 na 2 na elfu ngapi hiyo? Haya. 120,000 na kitu. Naomba na 22. Haya, naomba tubariki kazi yangu. Naomba uniimbie tafadhali. Apostle, naomba uniimbie, nitafutie nyimbo kwanza. Tupande mbegu ya baraka maishani mwako. Mimi na mimi nipate neema ulionayo ya kuworship na kumsogelea Baba. Umefanyika baraka wiki hii katika maisha yangu.
Wastahili Bwana, wewe pekee kuabudu.
Naomba kila mwanadamu aliyoko mahali hapa atafute kitu kufanyika baraka kwa Apostle.
Wastahili Bwana,
Naomba tuwe na system nzuri. Minister, umetu abandon randomly tu au randomly?
wewe pekee kuabudiwa.
Sio randomly, eh? Naomba tuanze nyuma.
Naomba walioko upande huu tuanze kama tulivyofanya mwanzoni.
Tumbariki mtu wa Mungu hapo.
Tuanzie nyuma.
Ushers, naomba mnisaidie. Na upande ule vile vile naomba tuanzie nyuma. Utakuja utatoa hapa katikati na kurudia. Mungu akubariki.
Simama, nipe simama please. Utende Bwana. Simama. Utende Yesu. Roho yangu inakungoja.
Simama
Kuna wale ambao
utende Bwana,
mna hela yenu kwenye simu, unataka upande mbegu, naomba nikutajie namba ya.
simama utende,
Kurushia yote utamrushia.
Kuna wale ambao wanataka kutuma kwenye simu, ninaomba uandike namba hii.
Fanyika baraka kwa mtu wa Mungu.
simama
A prophetic voice in the land of Tanzania.
Naomba usikie
utende Bwana,
Sahala Bosete.
simama
Ute.
utende,
0758
simama
012 068.
utende Bwana, simama utende, simama
Naomba uinue mikono yako mbele za Bwana.
utende Bwana,
Lift up your hand. Mikono yako iwe juu mbele zake tafadhali.
simama utende Bwana, simama, simama
Utampa mwenyewe. Mwekee pale.
utende Bwana,
Sema Mama,
utende Bwana, simama, simama utende Bwana, simama Yesu, Bwana, simama utende, utende, utende Bwana, simama, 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 simama Yesu, Yesu,
Yesu,
And we give you glory, Lord, as we honor you. Oh, we give you glory, Lord, as we honor you.
as we honor you.
You are wonderful.
Mwabudu Bwana hapo ulipo tafadhali.
You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy. We give you glory, Lord. We give you glory, Lord.
As we honor you.
We give you glory, Lord. We give you glory, Lord. As we honor you. You are wonderful. You are worthy. You are wonderful. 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 You are wonderful. You are
Apostle, Mungu akubariki sana kwa kufanyika baraka sio tu kwenye wiki hii ila Angels of God Arusha na Angels of God kwa ujumla. Mpaka juzi nikawaza moyoni mwangu nikamwambia Mungu nipe hela nyingi sana nimhamishe Apostle kutoka Arusha. Nilikuwa nawaza tukuchukulie nyumba tukuhamishe uje ukae na sisi.
Ndio tunapoelekea. Hallelujah. So ninatamani kukaa pembeni yako, kwa hiyo ngoja niangalie, ngoja Mungu atufungulie mbaraka mwaka huu. Alafu tuone tunafanyaje. Amen. Nakupenda. And we will talk tomorrow. I have a meeting with you, so we'll talk. Kesho tutaongea vizuri kwa mapana. God bless you. Naomba uchukue nafasi yako tafadhali. Ubarikiwe wewe ambao umembariki mtu wa Mungu. Amen. Ubarikiwe wewe ambaye umemtolea, umembariki, umefanya kitu. Utoaji ni giving is an act of love, ni tendo la upendo. Hatutoi kwa sababu tumelazimishwa, but because we love. Unaona mimi narudi nyumbani sina hata mia. Hallelujah. The book of Revelation, Ufunuo. Naomba nikufundishe kitu ambacho nadhani kitafanyika baraka kwako siku ya leo. My love for you. My love for you. Apostle, kuna nyimbo unatakiwa unirekodie. Ningefanya mimi ila sijui, anyways, tutaangalia kesho, tutadiscuss. Yeah, tuangalie kama tunaweza tukaingia studio mimi naye. Tufanyike baraka kwa watu, si ndio? Tuimbe nyimbo moja ambayo nilisikia mbinguni duniani. Hallelujah. The book of Acts, Revelation, I mean, the book of Revelation, Ufunuo wa Yohana. Ngapi, minister? Chapter number 3 from verse 15
Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 kuanzia mstari wa 15.
mpaka mstari wa 17.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17.
Oh, naomba tuwe hapo wote, tujitahidi kwa hapa. The book of Revelation, Ufunuo 3:15 mpaka 17. Nasemaje?
Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una vuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu. Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Biblia inasema kuanzia mstari wa 14. Hebu nisomee 14, just 14.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika: haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Ndio. Ndio.
Na yajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. Basi kwa sababu una vuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu.
Yes.
Nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Hypocrisy kwa Kiswahili ni nini? Naomba niandikie hapa tafadhali. Somo langu la leo linaitwa hilo neno. Neno la Kiswahili lina nguvu sana. Limekuwa zito kinywani mwangu. So Don't take it personal, lakini naomba nikufundishe kitu ambacho kinaendelea duniani kwenye makanisa ya dunia nzima, sio tu Angels of God Ministries, na ni kitu ambacho kinazuia the move of God. You see, Mungu tunayemtumikia ni Mungu ambaye he's an open God. Mungu ambaye anakuwa mwazi kwa watoto wake au kwa watu wake. God anafichaga yale tu ambayo hayajastahili kufunuliwa kwako au kwangu kwa majira fulani, until the appointed time, muda ambao Mungu alikusudia kuyafunua ndio anayafunua. Hallelujah. So God is an open God. Mungu yuko wazi sana juu ya maisha yako, juu ya maisha yangu, juu ya kanisa, mikakati na mipango ya yeye juu ya kanisa lililoko duniani. Lakini there is something, a behavior, tabia ambayo sisi walokole duniani tunayo kuliko watu wa mataifa, na inaitwa hypocrisy. Unafiki ni kitu ambacho kiko dhahiri sana katika nyumba ya Mungu, kiasi kwamba inatufanya sisi tumfanye Mungu ashindwe kututendea. You see, katika Biblia hii ukisoma mstari wa 15 anakuambia najua matendo yako na yafahamu matendo yako. God anajaribu kutueleza kwamba chochote unachofanya na kuwaektia au unayewaektia, kutabasamu pale ambapo unajua kabisa hutaki kutabasamu, chochote unachokifanya wewe Mkristo, anasema nayajua matendo unayoyatenda. I the Lord God, I know you. Ya kwamba wewe una vuguvugu, sio baridi wala sio moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. There are a lot of people ambao wapo kwenye mwili wa Kristo ambao they are pretending to be like Christ, kama Kristo. But the real truth ni kwamba hawapo kama Kristo. Kuna watu wengi ambao wanajaribu kuficha makucha, wanasema eh? Wanaficha makucha yao mbele zetu, mbele yako, not knowing kwamba the anointing of God au neema ya Mungu haifichwi kitu chochote. You see, the day ukasimama alafu ukazungumza kitu, for example, kaja hapa alafu ukasema tusivae nyekundu, alafu tukakuuliza kwa nini, ukasema kwa sababu nyekundu, naongelea rangi nyekundu, eh? Rangi nyekundu haistahili kuvaa ibadani. And then tukatoka pale nje, kesho kutwa tutakuona wewe umepanda bodaboda umevaa rangi nyekundu. I don't know kama umenielewa. There is a lot of people ambao they are easy and quick to judge matendo ya mwingine. Biblia inasema kabla hujatoa kitu kwenye jicho la mtu, boriti inaitwa, eh? Hebu anza kulitoa la kwako. Anything ambayo mtu wa Mungu anakuja kuku, man of God, qualification number one ya Mungu kukuamini kukupa watu ni lazima uwe umepitia yale ambayo watu wanayoletwa kwako wanayapitia sasa hivi. Do you know kwa nini makanisani kunakuwa na duniani kwenye mwili wa Kristo kuna kanisa hili linasema juu ya kanisa lile, Kristo huyu ananena juu ya yule, yule anasali zaidi yangu, yule asali kuliko mimi, yule siku hizi asali, yule nini and all that. Ni kwa sababu ya kitu kimoja. The experience ambazo yule anazipitia at that moment, they are confusing you because you have not gone through those experiences. Nakumbuka, napenda kusemaga hii story. When I was young, miaka kadhaa nimeanza huduma au nimeanza kuwa Mkristo, mlokole, mtu wa Mungu, whatever it is. Kulikuwa kuna vitu ambavyo nilikuwa nimesikia other men of God, prophets kama mimi ambao wako hai mpaka sasa hivi, they are going through situations, nikasema there is no way mimi ningeweza kufanya vile.
There is no way I could have ningejisahau like that until it happened to me. Au sio mnafiki, mgeuke jirani yako, mwambie acha unafiki. There are things that I used to look at other men of God and say, these guys, what is wrong? What is wrong with this one? And they are generals in the kingdom of God. But it was a season ambao mimi I was still learning. Bado najifunza. So before, back then, you know, when unaanza kuwa mtoto, kuna vitu vingi ufahamu. Ukimwona mtu mzima anampiga mke wake wakati upo mtoto, unasema mimi sitokuja kufanya hiki kitu. Until you get married. Alafu mtu hataki kupika chakula wiki nzima. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. So there are things when we are baby Christians, watoto wa Kristo ambao bado tunakuwa, huwa actually wanaoongea sana ni wale wanayekuaga. The ones that are growing. And kanisa la Mungu au tuseme the church duniani imejaa na baby Christians. Do you know, mgeuke jirani yako, mwambie unafahamu kati yangu mimi na wewe
Unafahamu kati yangu mimi na wewe sio wote tumekuwa.
sio wote tumekuwa. Inaweza ikawa wewe bado mchanga.
Inaweza ikawa wewe bado mchanga.
Usikasirike lakini.
Usikasirike Wala sio unafiki.
Wala sio unafiki. Hallelujah. The church duniani imejaa na Wakristo ambao they are not fully matured.
True.
So kwa sababu ya ile kutokuwa wamekuwa, you know, when you grow you experience life. There is the life ambao una experience katika ulimwengu wa roho, then there is the life ambao una experience in the physical realm. Now, Ukristo, ukuaji wa Mkristo sio tu kukua katika ulimwengu wa roho. That is where we make things tunakuwa confused. Tuna focus, nimemwona malaika so umekuwa amna. Gideon alikuwa Gideon in the Bible alikuwa hana chochote, not even spiritual, lakini alitokewa na malaika. So hizo vitu, hizo mbwembwe, they don't give us qualification kwamba tumekuwa. Kinachomfanya Mkristo ambaye Yesu anasema vuguvugu au wa moto ni I mean wa baridi au wa moto ni, kwa sababu wako vuguvugu, ni the way unavyo handle au deal na situations zinazotokea kwako na kwa watu ambao wamekuzingira. That's maturity inaonekana pale ambapo there is a jambo ambalo ukisikia masikio yako yanawasha kwamba fulani amefanya. Hallelujah. So we have a lot of Christians, tuna Wakristo wengi duniani ambao ukuaji wao uko slow. Ha? So katika kukua kwao, kwa sababu katika kanisa ukiingia ndani ya ibada kama hivi, unakutana na makaka humo humo na madada. Naongelea katika ulimwengu wa roho, watu ambao wamekua. So kwa sababu tunasali wote kanisa moja, tumesubmit chini ya mafuta aina moja, tunamwabudu Mungu mmoja, tunalitumia jina la Yesu mmoja, wote tunaangalia YouTube ya prophet mmoja. Kuna mtoto ambaye amekuja leo anaweza akasikia skendo ya kaka yake in the Lord ambaye amekuwepo ndani ya huduma fulani. Naongelea kanisa, don't quote me wrong, angels, eh? Nataka nimponye mtu ili tusiwe na kanisa langu mimi au kanisa hili, tuwe watu ambao tuko bien. Yani sisi hatunaga noma na maisha ya mtu.
True that. True that.
Au wewe unasemaje?
Ndio hivyo ilivyo.
So basi naomba nikuelekeze kinachoendelea duniani ili nawe usiwe mmoja wale ambao Mungu anasema you are a hypocrite. Amen. Now, so a baby Christian anaingia kwenye huduma fulani, ameokoleshwa labda miezi miwili mitatu iliyopita, and then leo amekutana na a mature Christian, Mkristo ambaye amekuwa ambaye anapitia sasa tests za maisha yake.
Amekuwa qualified kwa ajili ya the trials, persecution, majaribu na vitu vingi, temptations and all that. So you are looking at a Christian that is fully grown, ambaye anajicontrol mwenyewe in all dimensions. And then you are still learning hata jinsi ya kusali and all that. Then siku moja adui au Mungu akaruhusu masikio yako yakasikia. If you are not careful, utakuwa mchawi kwenye hilo kanisa. Hivi umesikia? Njoo nikwambie, come. Hivi unajua? You see, at the end of the day, Biblia inasema hakuna jaribu ambalo utapewa usipokuwa na uwezo wa kulifanya nini? Kulishinda. That means whatever the man or the woman anachopitia, Mungu ameapprove. Wewe na uchawi wako ulioko moyoni mwako, sio wewe, naongelea kanisa la duniani. Kanisa na wachawi ambao wamekaa makanisani, ambao bado they are still learning. Do you know anayeharibu kanisa ni Mkristo?
True.
Sijui kama unafahamu hiyo.
We know that.
Siri za nyumbani kwenu zikiwa zinajulikana na jirani yenu, kuna mtu ndani ya nyumba yenu amevujisha hiyo siri.
True that. True that.
But if we can handle our own family issues sisi kama sisi, tukasaidiana sisi kama sisi, tutafika mbali.
Yes.
Now what is happening ni kwamba hadi mtu ambaye sio Mkristo anajua yanayoendelea katika nyumba ya Kristo. How is it a woman, a man ambaye anasali kanisa fulani kwa padri fulani, anaenda kumhadisia shoga yake ambaye ni Muislamu mtaani kwake juu ya madhaifu ya padri wake? Then you call yourself a Christian. Hivi unadhani huyo ataokoka kesho?
Never.
Usijidai hujanielewa ninachoongea. Hebu mwangalie mtu usoni.
Nakuelewa.
Mwambie usijidai hujamuelewa nabii wa Bwana.
Usijidai hujamuelewa nabii wako.
So nani anayevunja mwili wa Kristo? Ni sisi wenyewe. There is no one ambaye hatujalogwa. Enyi wa Galatia, nani amewaloga? Hatujalogwa sisi. Ila there is hypocrisy ndani ya kanisa la Mungu. The same people ambao walikuwa wana okay, let's tuendelee na scripture. Naomba nisiongee sana. Naomba nisomee mstari wa 17 please. Au 16.
Mstari wa 16. Basi kwa sababu una vuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Ambaye anaongea hapa ni nani? Kristo Yesu. Anamaanisha nitakutapika utoke katika kinywa changu. Kinywa chake kiko ndani ya mwili wake.
True.
We are talking about the church. He shall, akiongelea kinywa, he is speaking of a specific ministry. Yeah. Nitakutapika kwenye kinywa changu. Ukitaka kumsikia Mungu wewe unakimbilia wapi? Kanisani. That means hapa neno kinywa, it speaks of a ministry, a place where God speaks. Anakuambia nitakutapika kwenye my ministry. I will, you will, a point will, you see, let me explain to you. Yeah. Unaweza ukawa umelengeshwa na Mungu sehemu fulani, kuna muujiza wako na mbaraka wako, ila kwa sababu of hii kitu Mungu anakutapika. Haimaanishi hautoenda kwenye huduma nyingine. Unaweza ukaenda kwenye makanisa yote duniani, ila sio kwenye kinywa chake, the place where his voice ilikuwa specific for your life. Nani amenielewa hapo? So wengi wanayetangatanga, wangapi wanajua Kristo anayetangatanga? Ni kwa sababu hawajapata mahali ambapo kunaitwa kinywa changu, a place where maneno yangu yatakuwa direct kwenye maisha yako wewe. Nilikwambia Mungu yuko kila sehemu, ila muujiza wako haupo. So there is a specific place. Ndio maana ukiangalia hapo juu anakuambia kwa malaika wa kanisa fulani zungumza kwa watu hawa. So there are people ambao wameitwa na Mungu mahali fulani, lakini wao wenyewe wanamchangia Mungu kuwatoa kwa sababu ya uvuguvugu wao. Na uvuguvugu hapa ambao unaongelewa ni simple. Leo una support, unatusupport au yani you are with us, tomorrow you are speaking against us.
I don't know kama nimeeleweka. Yaani mwangalie jirani yako. Mwambie uvuguvugu ukoje?
Uvuguvugu ukoje?
Mwambie uko hivi.
Uko hivi.
Leo tunaomba wote juu ya shida zetu.
Leo tunaomba wote juu ya shida zetu.
Kesho unaongelea shida zangu kwa watu wengine.
Kesho unaongelea shida zangu kwa watu wengine.
Uko upande wangu au upande wa adui zangu?
Uko upande wangu au upande wa adui zangu?
You are not cold, you are not hot. Who are you? You, we don't know who you are confusing us. Akaribia kumalizia. Na nisikilize. Mstari unaofuata. Mmoja akasema mimi ni tajiri. Naomba nisome that part. Mstari wa 17.
Mstari wa 17 anasema, kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe
Nimejitajirisha. Kwa kuwa umesema mimi nami ninaye Mungu, naweza kunena kwa lugha kama unavyonena kwa lugha. Sihitaji mtu yoyote. Kama Mungu yuko sehemu fulani, hata nyumbani kwangu yupo. Because you said that. Tajiri wa roho. Umefika point, umekuwa mwamba. You don't need anyone. You are good. Ngeuke jirani yako, mwambie ukiwa unataka kuelekea kufa,
ukiwa unataka kuelekea
anza kuongea kauli hizi kwamba uhitaji kitu wala mtu.
anza kuongea kauli kwamba uhitaji kitu wala.
Tumalizie.
Kwa kuwa wasema mimi ni tajiri, nimejitajirisha,
I'm good. Mimi hata hapa wenyewe nilipofika mimi aje mimi tuendelee.
wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe umnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi.
Na kipofu na uchi. God is telling someone kwamba when you think you have matured now. Unajua kuna wale, ndo narudi kwenye ile point, Mkristo ambaye bado kabisa Mungu akiangalia ukuaji wake ni mdogo, ila ameshajiweka umwamba. Wapo wengi. Anakwambia si kitu. Anakwambia wewe ni maskini. Mungu anaanza una mashaka moyoni mwako. Hallelujah. You see, namalizia hapa nikisema hivi. It is very important in your life ujifunze kwanza kabla hujaanza kutenda chochote unachotaka kutenda. Sisi sote hapa, let me explain to you one thing ambao watu wa Kristo wanashindwa kuelewa. Mungu akupeleka kwa mtu wa Mungu fulani au kanisani duniani popote, South Africa, Nigeria, hajakupeleka tu pale upokee sijui ma dimension na ma anointing nini. Amekupeleka ujifunze pia the mistakes za mtu wa Mungu, and then wewe kesho usije ukafanya yale makosa. Nikienda leo kujifunza chuo kuwa mwalimu, nitachukua anachonifundisha na kuna vitu nitasema sitofanya anavyofanya. Mbona kanisani hatufanyi hivyo? In churches tunaongea tu, tunasahau kwamba Mungu anaruhusu hili ili labda nijifunze leo, kesho mimi nisije nikafanya this mistake. Mbona hatuangaliage in that angle? Tunaangalia tu fulani kapigwa kofi na fulani, kwa fulani mbaya, fulani amepigwa kofi, chanzo ilikuwa nini? Chanzo walikuwa na ugomvi. That means leo kesho na mimi nikiwa na ugomvi na mtu naweza nikapigwa kofi. So sitoingia kwenye magomvi. Learn. But wewe umesimama na bango, fulani kapigwa kofi, fulani kampiga fulani kofi. Tukichukulia the experience ya church as a place of learning na kukua, na watu wanayekuwa ni watu wanaojifunza. Kama ujifunzi haukui. Alafu kitu kingine, watu wanashindwa kuelewa kwamba bila mabadiliko ujue kabisa hakuna kuongezeka. Usiwe comfortable hivi, tupo watu wangapi sijui hapa, 100 sijui na kitu. Then ukadhani kwamba itakuwa hivi. A time is coming tutakuwa maelfu. Usipokubaliana na hiyo hali mpya, ukarudi prophet zamani alikuwa ananishika mkono, Siku hizi anishiki. You are confused. Hallelujah. Mgeuke jirani yako. Mwambie nakupenda bado.
Nakupenda.
Hata katika mabadiliko yanayekuja
Hata katika mabadiliko yanayokuja tutabadilika pamoja kwa jina la Yesu.
tutabadilika pamoja kwa jina la Yesu. Hallelujah.
Hallelujah.
So kuna unafiki mwingi nyumbani mwa Bwana. Sitaki kuongea sana, lakini my point ni hivi: jifunze alafu fanya tofauti na huyo mtu ambaye umeona amekosea. Jifunze. Kuna mtu mwingine anasema pale prophet angefunga litali na chanu. Ukianza huduma yako wewe umejifunza kitu, utaweka hiyo taa. Si umeshajifunza kwamba pale inahitajika taa? Sasa don't go around kuleta shida kwamba taa taa taa. Go and open a wonderful ministry. Weka taa lako kubwa pale. Be. You are learning. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. I learned from, nimejifunza kutoka kwenye different anointings kwa kuona, kwa kuobserve, kwa kuangalia tu kwamba there are times hata mimi nimeshaona big prophets ambao wana prophesy, wanatoa unabii, ila najua kabisa hii chumvi imeongezwa. Major prophets wapo on TV, najua message ni wewe dada, Mungu anakutoa kwenye kifungo cha ugonjwa, ila anaweza kana narrate story ndefu, najua kabisa hii chumvi, lakini because I'm learning, ili leo na mimi kesho nisiongeze chumvi, so nakaa kimya, but I don't go around. Unaona ile hii chumvi nakwambia hii amna. Hallelujah. Because at the end of the day tunaona na tunajifunza. Don't be too quick to criticize au to judge. Usiwe haraka sana kuhukumu, kwa sababu kesho inakuja ambapo unawe utakuwa na madada na wadogo zako katika roho watakuwa wanakuzoom. Katika familia au katika nyumba, adui ni baba. Mtu yoyote anaitwa baba ndio snitch namba moja anaonekanaga nyumbani, ndio huyo huyo anayeleta chakula kila siku. Lakini the day baba akasema staki leo, si baba, nataka nitoke niende supermarket na marafiki zangu, akasema hapana. Huyu mzee huyu, mimi ndo maana mimi sijui vipi nikaishi na mamangu tu. The same lady ambayo alivishwa pete akisema I love you, I love you too, I will forever be with you. Siku ukamkera tu kidogo, anataka kubeba mabegi yake aende kwa mama yake. I understand this thing. So ngoja nikwambie, the one who is at the top is the most targeted person. Ndio maana narudi, waliokuwa kiroho si wameshakuwa wamepanda. Of course there will be a target. Usipotaka siku moja uongelewe na kujulikana na kusumbuana na watu and all that, amua kutokukua. But the moment ukasema nataka nikue, naomba uamshe watoto wangu tafadhali. Ukataka kukua kiroho, just know there is a price inakuja na hiyo kitu. There is a price to pay. Na hautoshinda vita zote, kuna vita utashindwa tu. Kuna sehemu utajikwaa. And adui zetu watashuka mabango, na umbaya zaidi rafiki zetu huwa wanaungana na adui zetu kushika hilo bango.
Sure.
Mi mwenyewe niliona dalili fulani hivi siku moja. Haleluya. Ndio maana niliwaona kwenye kona wanapiga story siku ile. Alafu nikahisi kuna kitu kati yao. The devil is a lie. Hallelujah.
Amen.
You are connecting dots. I declare and I decree kwa jina la Yesu.
Amen.
Narudia, kuna baba hapa ambao yani wana familia, nyumba unaitwa baba. Hebu inua mkono wako juu. Tunaelewana, right?
Sure.
Yeah. Yeah. So Mungu atusaidie.
Amen. Amen.
Anataka tuwe tuna focus moja sisi sote.
Usiwe adui yetu akati unasali pamoja na sisi. Usishike bango pamoja na adui zetu. Nimetoa mfano mrahisi sana ambao Mungu anauchukia duniani ni Mkristo kwenda kuongelea Kristo wenzake kwa watu wa mataifa. It is a mistake that we do every day. Kule kazini kwenu ni, unajua pale kanisani kwetu bwana kuna we, afu uongee jema, ongea jema. Kwani hamna mema? Yeah. Siku moja nikawa naongea na mtu akaniambia, unawezaje hizi mambo? Nikamwambia siwezi. Akasema sasa huwezi kivipi? Nikamwambia, nikwambia kweli? Yaani mimi mwenyewe naona nasubiria kesho ije tu. Maana hamna formula ya kuongoza watu. Do you think there is a formula ya kuwa in a ministry? Kwamba tutapita, hamna formula. Formula ni pale mzee ameongea ndio tunajua okay, sasa hivi anataka tufanye. Ila out of that I try by all means to stay away from people. Yesu Kristo alikuwa ametoka kwenye synagogue church kanisani, alafu akafika kwenye kibanda mgahawa kula. Watu waliotoka church wakamwona the man of God anakula sahani kubwa sana. Biblia inasema wakasema mlafi huyu. Huyu. The same church people. Alipomaliza pale akaenda siku nyingine ibadani, alipotoka akawa ameboreka, the man of God ameboreka kukaa peke yake nyumbani, akasema ngoja niende kwenye makelele, kwenye mdundiko na disco and all that. Akaingia katikati ya walevi akawa anacheka nao. Jesus was a funny guy, alikuwa anapenda kucheka cheka. So he was laughing with them and enjoying. Nyumbani kumeboa, wakasema mlevi huyu anakaa na walevi huyu. Siku nyingine akasema basi sawa, unajua ya maisha ni kweli, lakini ngoja nikajichangamane na matajiri. Alipojichangamana na matajiri, katika matajiri wale alipokuwa amekaa kulikuwa kuna wanawake wengi wazuri. Kuna mmoja akavutiwa na Bwana, akachukua marhamu mazuri, akasema this one, ngoja ni muanoint miguu yake, akafuta. Watu wakasema anapenda makahaba huyu. Hallelujah. There is a story for every situation. Yaani kwenye chochote unachofanya, hata nguo uliyovaa, kuna mtu anasema umevaa kishamba tu. Alafu huyo mtu sio nje huko. Mimi sijasema hapo, wa maishani mwako. Mkristo mwenzako somewhere somehow ana shida na wewe, ila hakuonyeshi kwa wazi. Ukimfuata hata sasa hivi anaweza akalia, mimi jamani, mimi kweli. Ukitoka pale anakung'oa. Hallelujah. But I pray kwa jina la Yesu, Mungu akaponye kanisa la duniani katika jina la Yesu.
Amen.
Kukawe na Wakristo ambao wamejaa na upendo na wako straight. Kama ndio ndio, hapana hapana. Utake kama sitaki sitaki, nenda, yani iwe clean yani. Amna easy. Amen. Don't live to impress people. Usiishi kuwafurahisha watu kwa sababu hao ndo kesho ukashindwa kuwafurahisha watakuletea shida. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiwe mnafiki.
Usiwe
Mwambie Yesu anachukia wanafiki.
Yesu anachukia wanafiki.
Haleluya. Naomba tusimame tafadhali.